Ninajua Mungu wetu ataweza kutuangazia. Kanisa hili hatutaenda na giza. Kwa miaka mingi tumekuwa tukifinyika, tutiramenyaga maũndũ marĩa maratũire matũhinyĩrĩirie, no nĩ tondũ Ngai nĩ atwarĩirie tawa, na tawa wake agũtwarĩria kũhetũkĩra kiugo gĩake. Niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kũraihu kũrĩa tũtarahotaga gũkinya. Nĩ njũĩ nĩ tũkuohorwo kũrĩa tũratũrĩte tuohetwo. Ithama-inĩ cia kwĩnyarara, ithama-inĩ cia kwĩmena, Ngai witũ nĩ egũtũruta. Praise the name of the living God. Ũndũ ũrĩa wothe Ngai arĩekaga, tũkagocaga Ngai wiki. Tũtikanone hinya wa mũndũ, tũtikanone wega wa mũndũ, no tuonage Ngai wiki. Nĩ njĩraga Ngai, mwĩto ũyũ wanjĩtire naguo, Ngai ndikanehũre gĩthũri, ndikanae kwĩgoca naguo, no ngũgocage we Ngai ũtũũraga muoyo. Praise the name of the living God. Niĩ nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egũtwambararia na njĩra ya magegania. Nĩ ndĩramenya Ngai nĩ ekũhithũrĩria andũ. Daudi aroririe, nĩ twanyamarĩka kwa ihinda, mĩaka 3 nĩ kwara, nĩ kwagĩa na ng'aragu. Ũndũ ũyũ Mwathani, bũrũri ũyũ ti wa ng'aragu, bũrũri ũyũ ti wa mathĩna maya tũragerera. Lakini Mungu akamwambia, kuna agano nilikula na Wagibeoni, lakini Saulo alivunja, aliua Wagibeoni. Ndio maana mnapitia hii janga, ndio maana mnapitia haya mashida. Labda kuna agano lilikuwa kwa familia yenu likavunjwa bila wewe kujua, ndio maana unapitia haya. Lakini Mungu akiweza kukufichulia, nitukoragia Ngai, we niwe baba, we niwe wĩ mathĩna maya ndĩragerera. Kwa sababu katika haya madhabahu kuna maneno ama kuna neno nimekuwa nikifuatilia katika maandiko ya Mungu. Wakati Mungu anaanzisha safari na mtu, huwa anamwambia amjengee madhabahu. Tuliona kutoka kwa Ibrahimu, tukaenda kwa Isaka, Yakobo. Tumeona kwa watu wengi Mungu amewaambia, mpaka kwa Daudi akamwambia, sio wewe utanijengea madhabahu sababu mikono yako imemwaga damu, lakini Sauli, kutatoka mtoto katika kizazi chako atanijengea madhabahu. Praise the name of the living God. Twitikirie ngoro citũ, twitikirie mĩtũrĩre itũ, mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke hekarũ, na nĩgetha Ngai one kĩgongona thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Praise the name of the living God. Nĩgetha maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie generation citũ matigũtũhinyĩrĩria rĩngĩ. Ciana citũ itigũtuĩka cia kũhinyĩrĩrio nĩ njohi na bangi. Ciana citũ itigũtuĩka cia kwaga kũhikania. Ciana citũ itigũtuĩka cia ndirũ. Praise the name of the living God. Atĩ gĩkuũ gĩgĩcaria njĩra kĩrĩgeragĩra mĩciĩ itũ, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuna kitu nilikuwa nataka kunena last Sunday, nilikuwa nahubiri kuhusu nyota, na nikahubiri nyota iko na parts 5. Kuna wakati tunaambiwa wewe uliibiwa nyota, unashindwa ninaambiwa nini? Lakini wakati nilikuwa nawafundisha nikawaambia nyota imebeba vipande 5, na vile ilivyobeba vipande 5 nikakuja kuelewa ya kwamba nayo hii iko ndani katikati ni Mungu. Praise the name of the living God. Ukikosa Mungu hizo vipande 5 hautaweza kubea, hautaweza kuzibeba. Na nikawaambia nyota, ukitaka kujua nyota yako iliibiwa, haunaga favor. Praise the name of the living God. Unakuta marriage yako ilianguka. Praise the name of the living God. Haunaga wealth, haunaga health na haunaga possession. Kila kitu unashika na mikono yako kinakuwa kitu ya kupotea. Na ndiposa tunakuta tunasanya, tunasanya, tunasanya. Wakati mwingine niliwasomea katika Ecclesiastes, neno la Mungu linasema ya kwamba ati Ngai andũ arĩa aganu arekaga macarie ũtukũ na mũthenya acigĩire mũndũ ũrĩa mũthingu. Macaragia ũtukũ na mũthenya makaga nginya gũkoma, no nĩwe wĩigĩirwo waikara na njĩra njega. Praise the name of the living. Ngai witũ ndakareke tũnoge, Ngai witũ ndakareke tũthĩnĩke. Kwa hivyo ni Mungu aliye mwema. Sunday nikaweza kuwafundisha ilikuwa ya wealth, na wakati huu nitaweza kuwafundisha kuhusu health. Shetani hawezi akaingia kwa maisha yako kama hujamfungulia mlango. Praise the name of the living God. Na tunashindagwa tunafungua milango aje? Si ndivyo hata neno la Mungu linasemaga wakati mwingine linasema ati muragia kana ni munjiite, muragia ngũiyĩte atia? Si ni Malaki inasema Malaki 3.
Tunaenda kuuliza Mungu ati ugaga nĩ tũkũiyĩire, lakini anawaambia mũtinengeraga gĩcunjĩ gĩa 10. Praise the name of the living God. Naho haha nĩho tũthiaga kũũria Ngai atĩ tũkũhingũrĩire mũrango atĩa? Kumbe ni jambo tulifanya katika maisha yetu. Kumbe nĩ kũrega twaregire kũigua Ngai, nĩ kũrega twaregire ta family kuangazia katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunajikuta nyota zetu, vipande za nyota zetu zimeibiwa. Mungu tu wakati yako katika hiyo nyota yako anaishi tu kukuangalia. Anafuatana na wewe wakati unaingia kwa dhambi, anafuatana na wewe wakati unafanya yale mambo, lakini anasema wewe fungua mlango tu, na ukifungua mlango shetani anapata the legal right. Na ndio maana tunajiulizaga, kwa nini mimi ndiye nafinyika? Kwa nini mimi ndiye napitia haya? Magonjwa haya ni mimi yanapitia? Hapana, there is a legal right. Shetani huwa anatafuta tu ufungue mlango, na ukifungua mlango katika maisha yako unakuta shetani ameingia na kumtoa inakuwaga hali ngumu. Praise the name of the living God. Kuna kitu nimekuja kuelewa katika maisha, sababu wakati mwingine nimekuwa nikiangalia na nikiangazia neno la Mungu. Hata wakati Yesu alikuwa anahubiri, alikuwa anahubiri na parables, na ndiposa Mungu huwa ananifunulia mambo. Hata kuna wakati mwingine ndivyo niweze kujua jambo fulani, kuna kitu inatendekaga. Hata mtu tu anaweza pita, Mungu ananiambia unaona hivyo venye huyo mtu amefanya, hivyo ndivyo ninawaonanga. Praise the name of the living God. Unakuta mwingine amenyang'anya kitu na Mungu amekubalia ushuhudie na macho. Anaona hivyo ndivyo mnaninyang'anya, hivyo ndivyo mnaimba masaa yangu, hivyo ndivyo. Sasa ninasema haya. Kwa hivyo Mungu anaongea na anaongea kwa njia mingi. Wakati tutaweza kukosa kumtii Mungu ama kumheshimu Mungu, nikianza na hili neno, nitaanza na Deuteronomy 28, sababu tunaingia katika health, tuweze kujua kipande hicho chenye tumeambiwa cha nyota cha health huwa kinaenda aje, na kinaenda kwa sababu ya kufungua, tunafungua mlango. Praise the name of the living God. Tunakuta ni sisi tunafungua mlango, shetani anapata nafasi, anaingia. Wacha tuangalie katika Deuteronomy 28. Deuteronomy 28 tuanze 20. Mimi nitasoma kwa Kikuyu. Najua kila mmoja anaelewa Kikuyu. Mũngĩgeka ũru, tuanze 20. Mũngĩgeka ũru, mũrege Mwathani, nĩarĩtũmaga mũkorererwo nĩ mũthiro, wagagu na mathĩna maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩkaga, o nginya mũninwo mũthire narua. Mwathani arĩtũmaga mĩrimũ ĩrũmanĩrĩire o nginya amũnine inyuothe bũrũri ũrĩa mũgũthiĩ kwĩgwatĩra. Ningĩ Mwathani nĩarĩmũhũraga na mĩrimũ ya kũgwatanio, kũimba na kũhiũha mwĩrĩ. Arĩtũmaga bũrũri wage mbura, ona amũtũmagĩre rũhuho rũhiũ rwa kũũmia mĩmera. Matũhũhũ macio marĩmũthingataga o nginya mũgakua. Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa tu kusikia Mungu, sababu shetani, tunaambiwa shetani ni mwizi, kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo wakati anakuja anachungulia katika maisha yako, mahali popote Mungu wako, ujue hata shetani yako. Sababu shetani huwa anajaribu kuangalia mahali atapata tu makosa tu ndivyo aweze kakushitaki. Na nikietagwo mũcukani, nigetha agagucuke akauge njĩra iria ũrathiĩ nacio, aheo right ya kũingĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Nake Ngai akamenya mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio, guoka COVID ũkamba ũkagwatwo nĩguo, guoka mũrimũ mũũru, guoka mũkingo, mĩrimũ agetĩkĩra nĩ tondũ nĩ warega kũmũigua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa wakati tungetaka kuelewa health ni nini, it is a state of complete physical, mental and social well-being, not merely the absence of diseases, infirmity. Praise the name of the living God. Kukua health nginya gatongoria gakorwo ge sawa. Praise the name of the living God. Gukorwo wĩ health nĩ nginya mũndũ agĩkuona na maitho Akonaga mũndũ ũyũ e sawa na ndũrĩ na kaũndũ karagũthĩnia. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũngiuga atĩ wĩ health. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũngiuga wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Health carries a lot of weight in our life because it's the most important thing that can make you to survive and your star to shine. Wakati unaumwa na mahali, kuna mambo huwezi ukafanya. Na wakati nilikuwa naangazia vizuri katika ulimwengu wa kiroho, nilikuwa naona kile kitu shetani akitaka kuiba nyota yako analeta kwanza. Akitaka kuiba wealth yako, utajiri wako, huwa anagonga upande wa health. Sababu gani? Ukiwa mgonjwa kila mara ni dawa. Ukiwa mgonjwa huwezi ukaenda kufanya kazi. Ukiwa mgonjwa kuna mambo mingi, hata kibali inakosa. Sababu watu wengi wakati wamegonjeka wanakosaga kibali. Unakuta wakati ulikuwa na afya, familia yenu ilikuwa na haja sana na wewe, marafiki zako walikuwa na haja sana na wewe, lakini wakati umekuwa bedridden ati ujitafutie, unakuta rafiki yako mmoja mmoja akipotea. Na ndiposa wakati nilikuwa naangazia kuhusu hii star, nikaona kiungo kile kinachokuwa cha dhamana sana cha nyota ya mwanadamu ni kuwa na afya njema, sababu mambo yote huwa yanaweza kutendeka vizuri ukiwa na afya. Praise the name of the living God. Katika hiyo hali ya nyota nikaweza kukaa nikatulia. Wakati mwingine ninasoma neno, ninaambia Mungu, nifundishe vile nitafundisha watu wako, sababu wakati mwingi labda tulikuwa kwa giza na hatukuwa tunaelewa. Nayo hiyo kiungo cha health kimebeba viungo zingine tano. Praise the name of the living God. Nazo hizo viungo tano zinaweza kuwa ni zile zinakufanya ukaweze kudhoofika kwa mwili wako. Because moja hizo viungo, the parts of the health, the health part of a human being ni social circumstances. Wakati unapata watu wanakuondokea, unasikia ni kama hauna afya, yani unasikia umedhoofika. Hiyo ndio ya kwanza kwa health. Ingine ni medical care. Unakutana kila mara wewe ni hospitali kila saa, ukipata hata mpaka unauliza henda wewe ngeni yokete. Praise the name of the living God. Yani unabadilisha madawa, ingine inakuzoea kwa mwili. Ya tatu nayo ni genetics. Hii ni magonjwa yale yanatokaga kwa familia, generation za kwenu. Unasemaga shosho yetu alikuwa na sukari, labda ndio maana niko na sukari. Shosho yetu alikuwa na kipindu, oh sorry. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni behavior. Katika health there is those behavior unakuwaga nazo. Kwa sababu, na mnisamehe, sababu tunatafuta tu njia. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea kwetu, na I'm sorry to say so, lakini ni example nataka kuwapea, si ati ninamchukia, ninampenda. Na I think my brother anajua. Nyumba hii ya simiti, ukikohoa unaweza tema mate na makorosi na hivyo. The behavior. Nayo behavior inakufanya you become rejected. Kwa hivyo wakati hauna good health, kuna behavior utakazokuwa ukifanya. Kuna chakula ukienda kutembea kwa watu, unawaambia mimi sikulagi hii, oh my God, praise the name of the living God. Unakuta watu wanakuondokea, wanakuambia ici cia gucemukia, agatwambie kuruga irio itarĩ kĩna. Unakuta watu wanapikaga mukimo kawaida na kahurura, ama unasema kahurura ni kandurithagia higo, anga ni kandurithagia ku, unaanza kuwa rejected. Kwa hivyo wakati nilikuwa nimekaa chini nikifikiria hii neno, nikaona oh, kumbe health ndiyo inabeba haya mambo yote. Kumbe health ndio kiungo kile kikuu katika nyota ya mwanadamu. Sababu si kuna wengine unakuta akiwa kwa ndoa anaachwa kwa sababu ya kugonjeka. Si tunajua, tumeshuhudia wengine wale ambao hawakuwa na upendo kamili wa Mungu. Unakuta mtu anasema wakati niligonjeka ndivyo my spouse aliniacha. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kile tutaweza kuomba ni kuambia Mungu, nyonia njĩra ciaku ndĩcimenye, tondũ twerwo rĩrĩa twaga gwathĩkĩra Mwathani, twaga gũthiĩ na njĩra cia Ngai, nĩ kũrekererio tũkũrekererio mĩrimũ. Na nyota zingine zetu Shetani aliona akaona huyu ile njia ameenda nayo akaenda kukushitaki. Sababu shetani ni mushukani. Mungu hapa anasema maneno ya Ayubu. Anasema anakuta shetani akitangatanga anamuuliza, "Nĩwanyonera ndungata yakwa njĩhokeku?" Lakini shetani anang'ang'ana na kusema ucio, sababu alikuwa amekosa. Lakini sasa wanadamu wa saa hii nikiwa mmoja, ona shetani akiurio nĩwanyonera ndungata yakwa njĩhokeku. Ui, ningekamatwa na mara ya kwanza. Nĩ tha cia Ngai itũtũragia. Sababu ukienenda hii unakosea, ukienenda hii unakosea. Mwingine labda umekaa tu, lakini unaangalia mwingine unasema hii, huyu nini oke na kiratu giki, huyu nini oke na kina ino thikati ũyũ katamenya. Sasa si niliwasomea katika maandiko 1 Thessalonians 4:10 11 inasema you have to live a calm life and mind your own business. Ũguo nĩguo Ngai endaga. Woka kigongona-inĩ, ona ũngĩkora mũndũ wa kanua wa kwaria mũno, you have first wamaindi biacara yaku, Ngai nĩegũgũteithia ũrĩa ũkũmũteithia. No ũngĩũka ũkamũkira, praise the name of the living God. Kwanza ni kusik nyonia njĩra ciaku Mwathani ndĩcimenye ũrĩa ingĩhota gũteithia ndungata ĩno. Tumeweza kuona hiyo mambo matano. Tumeona social circumstances, wakati health yako iko affected, kitu ya kwanza ni hata watu kuongea na watu unakuta andũ nĩ maranyihia mũno. Hiyo ĩngĩ ĩgakorwo nĩ medical care kila saa. Wakati unataka kujua nyota yako ya health imeibiwa, wewe ndio utakuwa ukijua ni dawa gani original, na kuna zingine tunasikia zinaitagwa sijui aje, kuna original na kuna genetic. Praise the name of the living God. We nginya nĩwe ũrera ndagĩtarĩ ĩno ndawa ti genetic, ĩno ndawa ti original, nginya ona nĩwe gũkĩra ndagĩtarĩ. Kuna ingine ya mwisho nayo ni environment and physical. Wakati health yako iko affected, haujawahi sikia mtu akisema nilihama mahali fulani sababu ya baridi. Kũu gũtirĩ na cũcũ akũrũ maikaraga kũu. Mimi kuna anti yangu amekufa na 115 years na ikaraga Wanjohi mahali kwa baridi. Lakini kuna mtu anatoka mahali fulani na miaka 60 na anasema baridi imemweza. Hii nyota iliibiwa. Sababu kuna watu hata huko kwa baridi ndio tunakuta wamaishi miaka mingi. Kwa hivyo wakati health yako, star ya health yako itakuwa imeibiwa, utakuta environment inakusumbua. Utakuta kila mara unasikia hapana, na ndio maana unasikiaga wengine wakisema niko na allergy ya kitu fulani, niko na allergy hivyo. Kwa hivyo ningetaka tu tuelewe kama health yako haiko sawa, inakuwaga ina affect hizo areas tano. Unaenda unakuta uko rejected. Kuna kitu ningetaka tuweze kuelewa katika hii hali. How can you know that your health star is stolen? Unaweza ukajua aje hii ni kuibiwa imeibiwa ama haya ni mapigo ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati utasikia nutrition, unasikia niĩ ndiendaga gĩkĩ, ukaigua ũkĩnyira, unasikia tu your nutrition. Yani in the spiritual definition we can define it as you feel like those food are not tasting. Unasikia hakuna ladha kwa chakula. Wewe ni yule wa kusemaga niĩ ndirĩaga kĩna. Na maandiko ya Mungu inatuambia ya kwamba wakati utaona umeanza kuchagua chakula unasema mimi sikulagi, ujue laana ya Mungu iko juu yako. Sababu neno la Mungu linatuambia ni mimi nilitengeneza vitu zote mkaweze kuzitumia kama chakula. Lakini wakati utasikia mimi nikikula hii ninasikia siyuko poa, ama nikikula hii ninajikuna, ama hivyo, jua kuna spirit, kuna generation curses, ama wewe mwenyewe kuna ile laana ya Mungu iko juu yako. Praise the name of the living God. Wakati unapika chakula, Mungu, neno la Mungu linatuambia zitabarikiwa chakula zenye umepika. Kama kuna kamlango kalifunguliwa, wewe mwenyewe ulifungua na nyota ya health ikaibiwa, zile chakula utakuwa ukipika hazitakuwa za baraka. Kwa hivyo ukipika ndio unakutaka watu unasemaga ati njikirire cumbĩ mũingĩ itekũmenya, njikirire maĩ maingĩ yani unakuta hazina baraka. Lakini kuna tuchakula unaweza enda kutembea kwa mtu fulani sababu ziko na baraka. Tukitafuta Deuteronomy 28 verse 5 unasikia kabisa chakula zenye tumepika zimebarikiwa. Deuteronomy 28 verse 5. Wacha nisome na nitasoma tu kwa Kikuyu. Mwathani nĩ arĩrathimaga magetha manyu na irio iria mũrĩrugaga. Wezi kuwa wakati mwingi umechoka, ũrĩmire, no wainũki okorwo nĩ managu wahe mũndũ ũngĩ arauga hĩ na tũmanagu tũrĩa ũraheire twĩna cama, lakini wakati ulipika atũrethaga managu maĩ-inĩ tondũ irio icio ti ndathime. Okorwo nĩ waru waruga ĩrahĩa ĩgatuĩka ũcũrũ tondũ ti ndathime. Praise the name of the living God. In that manner of dysfunction ũgakoraga rĩrĩa ũtarĩ mũrathime ona warĩa kĩndũ nĩ ũrĩiguaga ũkĩgĩa na kĩnyiria. Nĩ maandĩko ma Ngai maugaga ũkanyira irio, njata yaku ya health yaiywo, ũgakoraga ũnyirire irio, ũhĩnjire, rũa rwatigara rũnyitĩrĩire ihĩndĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutafute Job 33 ndivyo tuweze kuelewa ni nini ninasema. Ayubu 33 20 to 26. Kuna wakati tunagonjekaga nyota yetu ikiibiwa, sababu Mungu anatupenda. Kuna mahali nilisoma kitabu cha Mungu katika Ezekiel 18 nikasikia Mungu wetu hapendagi tukikufa, na ndakenagio tũgĩkua tũrĩ andũ aehia, na ndakenaga tũgĩkua nginya njata itũ ĩtegũcangarara. No rĩngĩ na rĩngĩ arekaga mĩrimũ ĩngĩ yũke ĩtũhinyĩrĩrie, ĩgatũma tũkanyira irio, no tũtimenyaga nĩ Ngai ũrenda kwaranĩria na ithuĩ atwĩre njata yaku yathire tene. Ithuĩ tũkorĩra Ngai tũkambia kũmũtetia. Rĩrĩa twarwara twekora twĩ situation-inĩ nditũ, mũrimũ ũrĩa tũkona nĩ mũrimũ mũritũ, tũkaga kũmenya nĩ Ngai ũrenda tũmũkuhĩrĩrie atũhithũrĩrie hitho, o ta ũrĩa Daudi amũkuhĩrĩirie akĩmwĩra rĩu ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ, bũrũri ũyũ witũ ti wa kwara riũa ũũ kwarĩte, nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩe na ng'aragu? Wakuhĩrĩria Ngai nĩagakũhithũrĩria hitho, tondũ rĩngĩ nĩageraga ruo-inĩ, nĩarona agerera kwĩ ndungata rĩngĩ ndũgũcigua, nĩ tondũ thaa ici ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ mahinda ma marigĩrĩrio. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra we redeem the time because we are in the evil days, nĩ tondũ nĩ tũgũcemania na njũĩ, koguo tũbatiĩ gũikara twĩhũgĩte. Ngai akamenya mwana ũyũ wakwa ndikwenda agakua ũguo, ndikwenda akagerera ruo, no njĩra ĩrĩa ngũgera nĩ ya mũrimũ, nĩ ngũmũhinyĩrĩria ndũme aigue irio akĩnyira irio, ndũme mahĩndĩ, nyama yake na mahĩndĩ cinyitane, o agĩe na njĩra ya kũnguhĩrĩria na kũnjũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩgetha ndĩmwĩre nĩ njata yaku ya ũgima wa mwĩrĩ yaiyirwo. Job 33 verse 20 to 26. Mimi nitaisoma kwa Kikuyu. Tumeona kuna baba yetu pale ambaye ametutembelea siku ya leo. Wacha tu niweze kusoma kwa ile lugha, najua ataelewa. Tondu Job 33, Ayubu 33 kuma 20 ĩrauga atĩa? Andũ acio arwaru magakĩaga cama wa irio, irio ona iria njega mũno igatuĩka cia kũmairia ngoro, mĩĩrĩ yao ĩgakĩhĩnja ĩgathira, magagĩtigwo o mahĩndĩ matheri, magagĩkuhĩrĩria gũkua mathiĩ kwa arĩa akuũ. No rĩrĩ, mũraika wa kũmarĩrĩria, ũmwe wa araika ngiri na ngiri, no oke amaririkanie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Mũraika ũcio amaiguĩra tha, athiĩ amarĩrĩrie ere Ngai matigithie gũthiĩ kwa arĩa akuũ, kĩndũ gĩa kũmarĩrĩria matigathiĩ kwa arĩa akuũ kĩrĩ haha. Mĩĩrĩ ya andũ acio ĩgacokwo nĩ hinya rĩngĩ, ĩkahana o ta rĩrĩa maarĩ ethĩ. Andũ acio magakĩhoya Ngai, nake akamaigua, magagĩthathaiya Ngai makenete, nake Ngai akamathondekera maũndũ mao makagĩra. Koguo njata citũ cia afya ciaiywo, nĩ tũthathaiye Ngai, nĩ tũtige kũrora atĩ maya nĩ ma gwitũ, cũcũ wa cũcũ nĩekĩtwo operation, cũcũ wa cũcũ witũ nĩ arwarĩte cukari, cũcũ wa cũcũ, iyo tuachane na hayo. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩkwaragĩrĩria mbere ya Ngai. Whenever you enter deep into prayer, waingĩra thĩinĩ wa warikĩra mahoya-inĩ, tũngĩambambata hau hanini yugaga atĩrĩrĩ, 14. Ngai aragia rĩmwe na njĩra ĩno, rĩrĩa rĩngĩ na njĩra ĩngĩ, onakorwo gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. Ngai nĩageragia gũkwarĩria gũkwĩra njata yaku nĩ yaiyirwo, akona ũyũ ndaramenya, nĩ tondũ nĩ akwendete, no akũrehere kĩroto, no akwarĩrie na kĩoneki. Rĩrĩa andũ marĩ toro-rĩ, 15, Ngai amaragĩria na njĩra ya iroto na cioneki, agatũma maigue ũrĩa arenda na akamatigĩra rũũri rwa kũmakania. Ekaga ũguo atũme matigacoke gwĩka maũndũ moru na atũme matigacoke gwĩtĩĩa. Ndangĩreka manangwo na nĩamahonokagia kuma gĩkuũ-inĩ. Ngai arũngaga andũ na akamatũmĩra mĩrimũ, agakĩiyũria ruo mĩĩrĩ yothe. Andũ acio arwaru magakĩaga cama wa irio, irio ona iria njega mũno igatuĩka cia kũmairia ngoro, mĩĩrĩ yao ĩgakĩhĩnja ĩgathira, magagĩtigwo o mahĩndĩ matheri, magagĩkuhĩrĩria gĩkuũ mathiĩ kwa arĩa akuũ. No mũraika wa kũmarĩrĩria, ũmwe wa araika ngiri na ngiri, no oke amaririkanie ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ngai akageria gũkwarĩria kĩoneki-inĩ. Sometimes hata tunaota, unaota simu yako ikiibiwa, unaota kitu yako ikiibiwa, unaota tochi yako ikiibiwa, huelewi ni nini inaibiwa. Akenda gũkuonia na ma njata yaku nĩ yaiyirwo ya afya. Na nĩkĩo akũhinyĩrĩra, akareke ũhinyĩrĩrĩke nĩ afya ĩyo, tondũ njata yaku nĩ yaiyirwo. Ũtũraga na ndawa, ũtũraga wĩ mũrwaru, ũtũraga wĩiguaga mwĩrĩ waku nginya ũkauga mũrimũ wakwa harĩa handuraga. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda Ngai atuohore, tondũ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ohoranaga. Ngai ũcio twaragĩria kĩoneki-inĩ agakũrehera toci yaku ĩkĩiywo ndwamenyire, agĩkũrehera thimũ yaku ĩkĩiywo ndwamenyire, agĩkũrehera ũteng'eretio nĩ cokora ndwamenyire. Oh Jesus, oh my Father, my God. Wakati mwingine hata unaona vitu zako zimeanguka katika shimo la maji katika ndoto na huelewi ni nini hii niliota. Unakuta mnanyang'anania ile nguo yako unapenda, kumbe ni kuaibishwa, unataka kuaibishwa. Praise the name of the living God. Nitugie na kumenyaga rĩrĩa Ngai aratwarĩria. Wakati unataka kujua ya kwamba nyota yako ya health iliibiwa, ya pili spiritual lifestyle. Unasikiaga kabisa ati yale magonjwa yako yanakuzuia uende kanisa, unasikia hata maombi. Kuna wakati mwingine unasikia unasema Mungu anajua niko mgonjwa, sitaweza kuomba. Wakati huo nyota yako ya health iliibiwa. In your daily routine unakuta mambo mengine hauwezi kuyafanya. Hata mwingine anasema siwezi kuomba sababu nikifast ninaumangwa na hapa. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika Ezekiel 18:24. Nitawasomea haraka haraka, sitawakaisha. Oh Jesus. Oh my God. Ezekiel 18:24. Ĩrauga ũũ, mũndũ ũrĩa mũthingu nake angĩregenyũka atige gwĩka maũndũ ma ũthingu, ambĩrĩrie gũthingata maũndũ mothe moru na me magigi marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa imaramari-rĩ, mũgwĩciria no athiĩ na mbere gũtũũra muoyo? Aca. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa maũndũ ma ũthingu marĩa aneka makanaririkanwo, nĩ gũkua agakua nĩ ũndũ wa mehia marĩa ekĩte na nĩ ũndũ wa ũguo agĩte kwĩhokeka. Wakati mwingine, wakati tumeokoka, huwa tunatenda dhambi na tunasema Mungu ni mwingi wa rehema. Kwanza zile dhambi tunatenda tukisema ati Mungu atatusamehe, Mungu hivyo. Praise the name of the living God. Twatigana na gũthiĩ na njĩra iria njega tũregenyũke, tume njĩra-inĩ cia Ngai. Hau nĩho afya itũ ĩringagwo, ũgima witũ wa mwĩrĩ ũkaringwo, ũgakora mũndũ nĩ arakuire. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga wehia atĩ uge niĩ ndĩrarĩ mũhonoku, atĩ kwĩna kĩndũ gĩngĩkwarĩrĩria kĩa ũhonokio. Aca. Ukiokoka, shika laini ya Mungu bila kuangalia nyuma. Tunaona katika maandiko kuna yule mke aliangalia nyuma. Oh Jesus.
Na wakati aliangalia nyuma akakuta amefanyika mawe ya chumvi. Kindu kiria ingimwira tutigacoke na thutha. Kindu kiria ingimwira tutikamenyere uhonokio. Tutikamenyere guikara njĩra-inĩ cia Ngai, tunachukua ni kawaida. Ati unatenda dhambi, umeokoka lakini unatenda dhambi, unasema damu ya Yesu imekutosha. Hapana, tumeambiwa hakuna kitu cha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgakwarĩrĩria. Tutingĩcokia Yesu mũtharaba-inĩ. Na ndiposa tunakuta wengi tunapitia hali ngumu, sababu tunataka tu kurudisha kuangika tu Yesu kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu niwasomee Romans 8, niwasomee tu sababu ninajua mtaishika. Romans 8:6 inasema gwathwo nĩ mwĩrĩ kũrehaga gĩkuũ, no gwathwo nĩ roho kũrehaga muoyo na thayũ. Wathwo nĩ mwĩrĩ rĩ, ũthiaga ũgakora nĩ wahingũra kamũrango tondũ wathirwo nĩ mwĩrĩ. Na caitani ona ndoragia hanene, shaitani oragia o aingĩre. Kuna kahadithi tulikuwa tunapewa, sababu hako ni kahadithi, nikasikia ya kwamba kuna mtu alikuwa na nyumba kubwa, lakini shetani alikuwa anakaa. Wakati alifika akasema shetani atoke kwa hiyo nyumba, lakini shetani akamwambia ndũkĩndigĩrie ona kamũcumari. Na tunaambiwa ya kwamba wakati atigĩirio kamũcumari nyũmba-inĩ ĩyo, okaga agacuria nyama nungu, okaga agacuria kĩndũ kĩnungu. Tokorwo kwĩ kamũcumari ũtigĩtie mũtũrĩre-inĩ waku, warekereirie ngoma, nĩkĩo okaga agacuria kamũrimũ gothe gagĩũka. Wakati kunasemekana kuna hii magonjwa imetokea, wewe ndiye kwanza inafanya experiment na wewe. Kwa familia yenu labda kuna kamsumari mlibakisha, labda kuna kamsumari ya chuki, shetani akaona na hapa nitaingia. Labda kuna kamsumari ya bitterness. Mwĩtaga mbarĩ ya ng'ania tũtihakagwo macũrũ, mwĩtaga mbarĩ ya ng'ania ithuĩ tũtikuagwo wana. Na wakati mnasema mũtikuagwo wana, ni kwaga mũraga kuohera arĩa mamũhĩtĩirie. Na mimi kuna kitu moja nimekuja kuelewa na kuwa na ufafanuzi. Wakati uko na bitterness, magonjwa yale makubwa ndio yanapata nafasi katika mwili wako. So kuna kale kamsumari mnawekaga ya kuondoa moyo wa kusamehe, moyo wa kuondoa. Oh Jesus, mwekĩirwo kaũndũ mĩaka 200 gokaga gatiganĩirwo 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 bamĩrĩ-inĩ cianyu. Kwa mbarĩ ya ng'ania tũtithiaga nĩ ũndũ wona, kwa mbarĩ ya ng'ania tũtiĩkaga. Hiyo kamzigo ka bitterness kalianza kakiwa kadogo, lakini kamekuja kakinenepa kakinenepa, ndio kamefanya hata wakati mnaachiana hiyo bitterness, hata magonjwa ya sukari mnaachiana, hata magonjwa yale mengine mnaachiana katika familia. Ndiposa tunasemaga aje, gwitũ nĩ gũkoragwo, gwitũ nĩ kũrĩ mũrimũ fulani, gwitũ. Wakati unaambiwa na wale wana, sababu tunaambiwa na neno la Mungu ati tusifanye hayo mambo ya upuzi ya kuchunguza the genealogies, ati gũthiĩ na kũu kwambia ngomi icio. Si ni neno la Mungu linasema? Ni neno la Mungu limesema ati na kũu ũrĩa tũrerwo nĩ ngomi, anga sijui tufanye nini. Neno la Mungu linasema tusifanye huo upuzi, na nitawasomea siku moja mahali imesema hivyo, I think in Hebrews. Kwa hivyo ũrathiĩ gũthikũria arĩa makuire na Ngai arauga tũtirĩ na ngwatanĩro na acio makuĩte. Rĩrĩa we wagĩa na kũhonoka, nĩ wagĩa na muoyo mwerũ, tondũ Kristo nĩ akua gĩkuũ kĩrĩa gĩtũrĩte gĩkuanĩte bamĩrĩ-inĩ yanyu. Wagĩa na muoyo mwerũ, koguo we ndũrĩ wa gũthiĩ gũtuĩria kũrĩ arĩa makuĩte, we wĩ wa gũthiĩ gũtuĩria kũrĩ ũrĩa wĩ muoyo, nĩ tondũ wĩ muoyo. Nilisikia hadithi ya mtu mwingine na ninajua mnaiona ikitrend online. Alikuwa mwimbaji mkubwa ambaye mlikuwa mnajua, mimi simtaji sababu hata nyinyi najua mmemuona. Lakini wakati alianza kuingia kwa hao ngomi, niliona picha yake nikasikia kulia. Nimeona maisha yake mahali imefika nikasikia kulia. Nimemuona ati ni yule alikuwa anaimba nyimbo zinatubariki. Ati ni huyo anapatikana kwa mitaro. Ni huyo anapatikana tu. Na wakati huo shetani anatumulikaga wakati huu, sababu uovu huwa unaenea sana kuliko wema. Umuthi ũtũngĩhoera kĩonje gĩtware, kaũndũ kau gatingĩthiĩ kũraihu.
No ndĩrohĩtia njie thimũ ya nyina Njũgũna ĩkorwo kĩbeti-inĩ gĩkĩ gĩakwa. Hiyo hata itawekwa online, itawekwa. Uovu unatembea, unaenda zaidi na zaidi. Kwa hivyo ndio maana unakuta wakati huyu nyota yake ilipozimwa, sababu yule alikuwa anashuhudia ya kwamba ni kuingia, aliingia katika hayo mambo. Hayo mambo sasa ndio yamemfanya ameanza kukua hivyo, hata hajielewi, hata macho yake ni kama. Praise the name of the living God. Oh Jesus. Nĩtũtiganei na maũndũ marĩa, nĩtũke gwĩ Kristo tumwĩre we nĩwe ũtũĩ, we nĩwe watũĩ, tondũ warĩ kuo nginya mbere ya Ibrahimu. Wakati Kristo alikuwa anapigwa na sijui ni Wayahudi ama ni Wasamaria, wakimwambia wakati alisema mimi nilikuweko hata mbele ya Ibrahimu, wakasema tarorai kamwana karaciarirwo rori, wakaona ni kama ni madharau ameanza. Oh Jesus, the devil is a liar. Devil is a liar. Praise the name of the living God. Wakati Yesu alikuwa anasema mimi nilikuwepo hata kabla ya Ibrahimu, tunaona ya kwamba wale watu walikuwa wanasema huyu mtu ni kama ni madharau ameanza. Tumeona akizaliwa, tumeona wakitengeneza bao, tumeona baba yake, na ameanza kusema mambo ya Ibrahimu. Lakini Yesu huwa alitujua hata kabla. Praise the name of the living God. Yesu alitujua na anajua hata genealogies za kwetu. Hatutaenda kuchunguza kwa wale waliokufa. Tunaambiwa ati ni yule alikufa, anasema anataka hii, anasema pana, sababu hata alikuja mbele ya Ibrahimu. Praise the name of the living God. Ninajua wakati tutaanza tukiweza kujua the fact ya tatu yenye tunaweza kujua nyota yetu ya health iliibiwa ni environment. Ya tatu, environment. Unakuta environment yenye huko, zile vitu zinakuwa huko ni zile hazifavor life yako. Unashikwa na sukari, naye daktari anasema ndukariage waru, na ni hĩndĩ ĩrĩa wĩkũrĩa gũkũraga waru. Unashikwa na ugonjwa ambayo kile kitu yani unateswa. Uriage mianga na kwanyu gutikuraga mianga. Praise the name of the living God. Unakutaka environment inakuharibikia. Wakati huo ndio utaweza kujua star, nyota yangu ya health iliibiwa. Kwa nini zile vitu ninakusa? Unakuta mwingine anaambiwa hiyo gas hutakulaga maharagwe, na maharagwe nimo marakura. Praise the name of the living God. So we have to stand na tuweze kuelewa vizuri ya kwamba nyota zetu zikiibiwa tutafanya nini? Wacha tuangalie katika Deuteronomy 28:3. Oh Jesus, Jesus. Deuteronomy 28:3 inasema ya kwamba Mwathani nĩarĩrathimaga matũũra manyu ona mĩgũnda yanyu. Kwa hivyo wakati mko kwa area hii, unakuta ni area imebarikiwa. Vile zile vitu mnapanda zinakuwa na zinaweza kuwasaidia. Hiyo environment haikuharibiki. Unakuta kuna wakati mwingine tunakuta ndivyo upate kile kitu unapenda, ũrĩthiaga kũnene ta rĩu gũkũ area hii sionagi thabai. Lakini kuna mama mwingine alikuwa ananiambia, ni rafiki yangu nampenda sababu Mungu alimponya. Alikuwa ananiambia nikienda kwetu Gĩcagi nimkujie na thabai. Hebu imagine atangojea lini nitaenda. Na wakati nilikuwa naenda nikikuja alikuwa ananilaki kama president sababu na mimi nakuja na thabai. Praise the name of the living God. Environment kile unataka inakosa kukufavor. Saa hii hakuragi thabai, Mungu amemfanyia makuu, Mungu amemponya. Praise the name of the living God. Ya nne ni medical care. Kuna wakati mwingi ukitaka kujua nyota yako imeibiwa, zile dawa unakunywa hazikusaidii. Si ni neno la Mungu limetuambia kuna kamti, hiyo ndio nitawasomea. Kuna kamti tutakuwa tukitumia tukikakula ama tukikakunywa matawi, I think ni matawi, sijui kama ni matawi, lakini tukisoma katika Ezekiel 47 verse 12 itaweza kutuelekeza vizuri, itakuwa ikituponya. Kwa nini unasikia mwingine anasema mimi nikikunywa hii dawa inanichomaga hapa sababu inakuwaga na acid nyingi sijui nini, na mimi nikigonga mara moja kamoja tu ninapona.
Mwingine akigonga kadawa kengine anapona. Lakini huyu ni lazima achanganye dawa zingine hata 10 mara 10, ama akikunywa hii anasema hii chumbili anaenda ingine. That is ya kukujulisha ya kwamba nyota yako iliibiwa. Sababu Mungu alikuwa anajua kuna wakati tutakuwa tukigonjeka. Na akatutengenezea kamti ambayo katakuwa. Wacha tusome katika Ezekiel 47 verse 12. Ezekiel 47 verse 12 inasema ya kwamba Jesus, Ezekiel 47 verse 12. Nitasoma tu kwa Kikuyu. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rũrũ mĩrĩmo yerĩ nĩ kũrĩkũraga mĩtĩ ya mĩthemba yothe ya matunda ma kũrĩo. Mĩtĩ ĩyo mathangũ mayo matirĩhohaga na ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩagaga matunda. Ĩrĩkoragwo na matunda mangĩrĩo mweri o mweri, tondũ maĩ ma rũũĩ rũrũ marĩtherũkaga kuma o hekarũ-inĩ thĩinĩ. Matunda ma mĩtĩ ĩyo marĩtuĩkaga irio cia kũrĩo, namo mathangũ mayo magatuĩka ndawa cia kũhonania. Praise the name of the living God. Rĩrĩa wakĩaga kũhona njata yaku ndĩagĩthire tene. Na ndiposa ukiona ugonjwa umekufuata kwa muda, enda kama Daudi, muulize, huu ugonjwa umenitesa kwa miaka miwili mitatu, mimi sikuwa wa magonjwa, sababu Mungu wetu umetuambia kupitia kwa mijeredi yako tumeweza kupokea uponyaji. Praise the name of the living God. Na kwa sababu amesema tukikaa ndani yake na yeye akiwa ndani yetu, tutaweza kuzaa matunda, hatutaweza kupigwa na magonjwa. Sababu wakati niliangalia nyota, niliangalia na Yesu. Na ndiposa nimewaambia kile kiungo ambacho nyota inabeba ni favor. Kitu ya kwanza, Yesu alikuwa na favor, akapendwa na watu na akapendwa. Na hakuna mahali tuliambiwa nake Yesu akirwara agĩkoma thibitarĩ, na tondu Timotheo arĩ ndagĩtarĩ, tukiangalia katika maandiko Timotheo alikuwa daktari, tukaigua atĩ nake Timotheo akĩmũtheca cindano. Praise the name of the living God. Wakati utataka kujua nyota ya health imeibiwa, ya tano ni genetics. It can be defined as generations. Sijui kama mshawahi sikia mtu fulani ama unasikia mwingine akisema ati kwa sababu guka ya fulani alikuwa, there is one of my cousin, na kwa sababu sijui kama anaelewa hiyo, labda Mungu atanisaidia nitamueleza kulingana na vile dini ya kila mtu, kuna ile dini yako. Ninaonaga ako na ile shida ya kubeba inhaler, na ninasikia naye guka yangu alikuwa na hiyo inhaler. Praise the name of the living God. Hapa si tunakuja kufunguana macho. Hapa hakuna ati kujifichania hivi ati niĩ ndĩ wa Kristo kuna niĩ nĩ niĩ mũtheru gwitũ gũtirĩ thĩna. Hapana, ni kufunguana macho ndivyo tuweze kujua kathĩna karia. Praise the name of the living God. Kama yeye sasa anajijustify, anasema unakukania koragwo wewe, sababu maandiko ya Mungu inasema ya kwamba katika Ezekiel ya kwamba hatutakufa dhambi za hao. Kwa hivyo hata ile magonjwa walikuwa nayo, sisi hatutagonjeka tukufe na hiyo magonjwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukitaka kujua, uone kakitu kanaingia kama ni generation. Unakuta wakisema ati huku kuna kuwaga na special, usiwahi furahia hiyo jina. Kwa familia yetu kuna mtu special, special, si mnajua ni nini? Yaani unafurahia hiyo, usiwahi furahia hiyo. Ni kujua hii ni nyota ya health. Na nyota huwa inaibiwa yule aliye na nyota katika familia. Sababu shetani anajua. Na shetani, kuna msichana nilikuwa nasikia alikuwa amesema ameserve the devil for 18 years. Alisema ya kwamba shetani hatakagi mtu mwenye hana nyota, hatakagi mtu mwenye hana, tuseme aje, si kuna watu wanakuwaga sharp kwa mind. Unakuta kuna mtu ambaye anakujaga namba moja, lakini katika shule nikio kimaramari. Tondu shetani amenyaga ndikũgũtha mathomo make Nigetha aciari ake matikae kũmũtũ makauga atĩrĩrĩ, ũyũ onokorwo nĩehagia. Si hata wakati tulikuwa tunasoma, kuna wakati tulikuwa tunaona kuna watu walikuwa tutasema nini, yale mikora tu shukuru, lakini ndio walikuwa wanakuja namba moja. Unajua ni kwa nini? Shetani amejificha kwa hao watu, sababu anataka kuwatumia kama agenti zake. Oh Jesus. Hawezi akakunyang'anya kuwa mwerevu. Hamsikii kuna mwingine na yeye anasemaga, mimi nikisoma nilikuwa nashikika na ugonjwa fulani, ninakaa nyumbani miezi miwili na nikirudi shule nitakuja namba moja. Kwa sababu shetani huwa anajua nitafinyilia afya. Praise the name of the living God. Kwa wakati huu ninajua yale mambo yamekuwa yakitufuata kwa familia, yanakuja hii unakuta imekuja kwa huyu mwingine. Hatutasema hata sana sana afya. Hebu angalia, kuna wakati mwingine tunasemaga family-inĩ itũ marĩtwa maya nĩmo mekaga ona. Those are the star nĩyo yairwo. Ũrĩa acio metĩtwo nĩwe warĩ na njata. Na nĩkĩo ũrakora tondũ rĩtwa rĩrĩ limebeba nyota. Ndio maana unakuta wanapitia hali ya genetics. Wanagojeka, unasikia mwingine ni hii kikohozi ikamshika, sijui nini. Praise the name of the living God. Ningetaka tu kuwasomea Exodus 34 verse 7. Oh Jesus. Jesus. Exodus 34 verse 7. Nĩhingagia kĩĩranĩro gĩakwa nginya mĩaka ngiri na ngiri, na ngohanĩra waganu wa mehia, no ndikaga kũherithia ciana cia ciana cia ciana ciao nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana nĩ ũndũ wa mehia ma aciari ao. Praise the name of the living God. Labda haya tunapitia wakati nyota iliibiwa, sababu nimekwambia nyota ndivyo iibiwe ni mlango huo umefunguliwa katika familia. Kwa hivyo mkifungua mlango, si mlango mlango hivi, ni mlango, ni kadhambi kalifanyika katika familia. Na ndiposa niliwaambia siku ingine vile Mungu alinifunulia haya mambo. Tunaendaga kwa madhabahu tunaambiwa, ama kwa watu, sababu kuna watu tu wamejiunga kuambia watu vujeni madhabahu haya, vujeni haya, sijui nini. Madhabahu huwa ni dhambi iliyotendeka katika familia. Ikitendeka inasimama kama madhabahu, inajiinua kama madhabahu. Praise the name of the living God. Na nikio ũiguaga andũ makĩrwo ĩhĩ vunjai madhabahu maya ma premature marriages, tondũ rĩngĩ nĩ kwagĩire na mũndũ maumagaririe na tũmĩrigo, na labda huyo mama hakuwa na dhambi, ikasimama ikiwa madhabahu. Kutoka hiyo siku kwenu hakusimamagi ndoa, labda ni ugonjwa fulani. Si tumeambiwa tukitoka kwa njia za Mungu, Mungu atatuachilia magonjwa makugwatania. Sababu huyu alitoka kwa njia za Mungu akatenda dhambi, ndio hii magonjwa ikamshika, na ndio maana ikasimama kama madhabahu. Ndio maana unaenda kwa wengine wanakwambia tuvunje madhabahu ya magonjwa ya kisukari kwenu, na ni mlango ilifunguliwa. Na ndiposa mkapewa neno la maana sana, mkaambiwa ni kutubu. Jesus, utubu dhambi zile hata haukujua, sababu umesikia nĩ ciana cia ciana. Koguo acio marĩ na hau marĩa mahingũrire mũrango ũgĩtuĩka kĩgongona, nĩ tũmahere marĩa tũtoĩ na marĩa tũĩ tũtuĩke a kũmahere. Tukikaa kwa njia za Mungu, ninataka kuweza kuwajulisha, kuwafungua macho vile tutaweza kurejesha hii nyota. Ona ndũgathiĩ kwĩ mũndũ akwĩre atĩ bunja madhabahu ma arthritis, bunja madhabahu ma stroke, bunja madhabahu ma kĩ, nĩgetha tũhote gũcokia njata ĩno rĩ, nĩ kũmenya tũkũmenya tũtigũtũra o harĩa twaumĩrĩire, tũtigũtũra twaragia maũndũ mekirwo, tondũ maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Ezekiel 18, tukiangalia hiyo neno inasema ya kwamba gũtikanacoke kũiguĩka thimo-inĩ ĩno matũra ma Isiraeli, na ti Isiraeli nĩ nginya kwanyu. Thimo ya kugaga atĩ maithe maitũ marĩire thabibũ njĩthĩ, ciana nĩcio igagatagĩrwo. Tũgatũra tugaga tũragerera maya nĩ tondũ baba nĩekire, nĩ tondũ mami nĩekire, nĩ tondũ.
Ũndũ guka nĩekire. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga twĩtigithũkanie na maũndũ macio, nĩ tondũ ũrĩa wĩhagia nĩwe ũkuaga. Nikimalizia, sababu nataka tukaweze kuelewa vile tutarestore hiyo nyota. Ezekiel 18 verse 9, nitazisoma haraka haraka. Ezekiel 18 verse 9. Oh Jesus. Mũndũ wathĩkagĩra mawatho makwa na agaconokagĩra maathani makwa, mũndũ ta ũcio nĩ mũthingu kũna na nĩ agũtũũra muoyo. Nĩ niĩ Mwathani mwene hinya wothe ndoiga. Ũgaconokaga rĩrĩa ũrehia, rĩrĩa ũrauma maathani-inĩ ma Ngai, rĩrĩa wathĩkĩra maathani ma Ngai nĩ ũgũtũũra muoyo. Ezekiel 18 tuteremke 11, sababu hiyo ndio ninamaliza nayo. Hii ya Ezekiel inasema, mwana wĩkaga maũndũ ta maya ithe atarĩ eka, kũrĩa irio kũu irĩma-inĩ, kũhĩtia na mũtumia wa mũndũ ũngĩ, kũhatagĩrĩria arĩa athĩni na arĩa matarĩ na hinya, gũtunyana indo na hinya, gũkombaga na ndarĩhaga, gũthathayagia mĩhianano, gwĩka maũndũ ma wagi thoni, gũkombithanagia, agĩcaragia umithio na agetia makĩria, mwana ta ũcio nĩ gũkua agakua na ndagatũũra muoyo, tondũ nĩwe wĩkĩte maũndũ macio me magigi. Nĩagĩrĩirwo nĩ kũũragwo na acokererwo nĩ mahĩtia make we mwene. Nake angĩcoka agĩe na mwana, nake mwana ũcio one ũmaramari wothe ũrĩa ithe ekaga, no age kũrũmĩrĩra mĩtugo ya ithe. Mwana ũcio age gũthathaiya mĩhianano ĩrĩa Aisiraeli meigĩrĩire, na age gũthiaga kũrĩa irio irĩma-inĩ, athengerere gũthiĩ kũhĩtia na mũtumia wa mũndũ ũngĩ, age kũhatĩrĩria ona kana gũtunya mũndũ ona ũrĩkũ kĩndũ gĩake, na akomba akarĩha, ateithagie arĩa matarĩ na irio irio, na arĩa athirĩre nĩ nguo, athemage gwĩka maũndũ ma ũmaramari, na akombithania akagaga gwĩtia umithio, ningĩ akahingagia mawatho makwa na gwathĩkĩra maathani makwa, mwana ũcio ndakoragwo nĩ ũndũ wa mehia ma ithe, no nĩ gũtũũra egũtũũra muoyo. Na mwena ũrĩa ũngĩ ithe atũũraga aiyaga, ahenanagia na ekaga maũndũ moru kũrĩ mũndũ o wothe, ithe nĩakoragwo na ndagatũũra muoyo, na nĩwe ũgacokererwo nĩ mehia marĩa ekĩte. No rĩrĩ, inyuĩ mũragia nĩkĩĩ gĩkũgiria mwana aherithio nĩ ũndũ wa mehia ma ithe? Icokia nĩ atĩ mwana nĩekĩte maũndũ ma kĩhooto na mega. Mwana ũcio nĩathĩkĩire mawatho makwa na agathĩkĩra maathani makwa, na nĩakĩagĩrĩirwo nĩ gũtũũra muoyo. Praise the name of the living God. Ndio maana nimewaambia, tigai, nĩ tũtigei gũthiĩ gũthikũrĩrio andũ arĩa makuire, nĩ tũtigei gũthiĩ gũthikũrĩrio maũndũ mao, nĩ tondũ twerwo angĩkorwo tũtigũthiĩ, tũngĩtiga kũrĩaga irio cia irĩma-inĩ. Kuna wakati mwingine tunaitagwa katika festive zingine, unaitwa katika occasion zingine, na hujauliza Mungu, wakati nimeenda kwa hii occasion, hizi nyama zimechinjwa ni nyama gani? Especially sisi watumishi wa Mungu hatukulangi kila mahali. Praise the name of the living God. Sababu unaweza tembea kwa mtu aone hujakula. Hatukulangi kila mahali. Hiyo ni kitu nitaweza kuwaambia. Na mimi mwenyewe sikulangi kila mahali. Naweza kuja kwako ukwazike, sikulangi kila mahali. Praise the name of the living God. Kwa sababu neno la Mungu limetuambia ya kwamba tukitengana na zile dhambi baba zetu za walifanya, mwingine unakuta ako na deni ya watu halipi, mwingine anakopeshana. Kuna kitu ingine wa Kristo nitawaambia, na kama mko katika hiyo kitu, muombe Mungu tu awasaidie vile mtatoka kwa hiyo kitu. Unaona hizi chama tunaingiaga ya kukombithania, alafu interest mnapewa. Nilikuja kujua ndio inamaliza baraka za watu wengi. Ati kĩama kĩrĩa tũthiaga nĩ kĩa waigĩrĩra maciaro nĩ tũkarĩa Dithemba. Hiyo ndio inamaliza watu wengi. Msitakage ile ya kukopesha unapewa na interest. Wachana na banki ifanye kazi yake. Si ni maandiko ya Mungu imetuambia wale hawakopeshi na wanaitisha interest. Praise the name of the living God. Unakuta mtu alikukopesha kitu lakini anakwambia sababu nilikupatia ikiwa hivi, hufai kunirudishia ikiwa hivi, inafaa kukua hivi. Mungu ndiye hubariki mtu.
Ile kazi tunafanya, hata ukitenda wema, usigojee wema kutoka kwa mwanadamu, gojea wema kutoka kwa Mungu, gojea baraka kutoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tukitenda mambo ya justice, sababu ndio neno la Mungu limetuambia ati weka maũndũ ma kĩhoto, ũgathĩkĩra maathani ma Ngai. Magongona maya mangĩ tũratinda tũkĩrwo atĩ thiĩ ũbunje cũcũ wanyu anga nĩekire atĩa, anga nĩekire atĩa. Wathĩkĩra mawatho ma Ngai na wathĩkĩre kiugo gĩake, nĩwarengithanio na rũrĩra rũu, ũcoke wĩnyitithanie na rũrĩra rwa Kristo, mĩrimũ ndĩgakũnyita, maruo matigakũnyita marĩa manyitire bamĩrĩ cianyu. No ũkorirwo no wathire ũgĩthinĩkania mũciari wako. Praise the name of the living God. Kuna mambo ingine nimeona tunafanya na watu wanakuja kwa madhabahu. We watiga kũrĩa kwanyu wathinĩkania mũciari wako, watiga wamwĩra ciugo cia ruo cia kũmũturithia ngoro yake, lakini wakati umeshikwa na kamaumivu, unaenda ukifikiria madhabahu itakutetea. Utarudi kwa mzazi, utaenda uombe msamaha, ndivyo ukikuja kwa madhabahu itakutetea. Praise the name of the living God. Kuna kitu tumekuwa tukiambiwa. Wakati mwingi nikiombea mtu nione haponi, ninaanza kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Niulize Mungu, ni nini hii imefanya huyu asiweze kupona? Sababu si Yesu alikuwa na command magonjwa na yanaenda. Na kama ako ndani yangu, si ninafaa nina command magonjwa inaenda. Kwa hivyo ukiingia katika ulimwengu wa kiroho unakuta yule alifanyia mzazi wake hivi na akamwambia hivi. Neno la Mungu, kuna wakati nilinenewa nikasikia sauti ikiniambia gũtirĩ gaturumo gatika na kaiga gahĩtũkĩrĩra gatahingĩtie ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Kwa hivyo hatutakuwa tunaenda huko tugatiga twathinĩkania aciari aitũ, tugacoka tugoka kĩgongona-inĩ, mũrĩcemanagia na mbũi. Mbũi iria cirĩmwĩraga ũbatiĩ kũruta kĩgongona kĩna, ũbatiĩ kũruta ng'ombe, ũgateng'era ũkoya ng'ombe yaku ũkendia ũkarehe, ũbatiĩ gwĩka ũũ. Lakini ni kajambo kadogo tu kakwenda kuambia mzazi, nilikukosea mama, nilikukosea dad, nilifanya hii na hii, nisamehe. Ukisamehewa ukiwa kwa madhabahu, mambo yako yanaenda kama yamefunguka. Praise the name of the living God. Nitagusa tu neno katika Ezekiel. Sasa ni kumalizia, tunamalizia tuweze kujua hiyo Ezekiel 21, 18:21 inasema ya kwamba mũndũ ũrĩa nake ũtũire ehagia angĩgarũrũka atige kwĩhia na ambĩrĩrie kũhingia mawatho makwa, eke maũndũ ma kĩhooto na mega, ndagakua no nĩagatũũra muoyo. Wakati utaachana na hizo dhambi, sababu mambo ingine tunatenda tukijua tu ni dhambi. Tuteremke 28 ndivyo tumalizie hiyo tu, tuteremke 28. Inasema ya kwamba agatũũra muoyo na ndakue, tondũ nĩecũranirie ũhoro wa mehia mothe marĩa aneka agĩtigana namo. 31 ndiyo ya kumalizia. Inasema ya kwamba thengerera mahĩtia mothe marĩa mwĩkaga na mũgĩe na ngoro njerũ na roho mwerũ, andũ a Isiraeli, kaĩ mũgũkĩenda gũkua nĩkĩ? Oh Jesus, oh my Father, my God. Sijasikia mahali kumesemekana wakati umesikia umefinyika na hii uweze kupeleka kigongona fulani, lakini ni utigane na mehia macio. Bwana Yesu asifiwe. Uweze kurudi kwa njia za Mungu, hatua moja kwa hatua moja, ukijua zile dhambi ulifanya, ukijua mahali ulienda ukadanganya, ukijua mahali ulienda ukachukua kitu ya mtu sababu hakujua, ukijua mahali you take an opportunity, you become an opportunist. Si kuna mahali tu, wakati tunakuwa opportunist, wakati mtu ni wa msaada kwetu, oh Jesus, tunampenda. Wakati sio wa msaada kwetu, wakati wazazi wetu walikuwa na nguvu tunawapenda, lakini wakizeeka, wakianza kukosa nguvu, tunawatenga. Laana nayo inatufuata kila mara, kila saa. Unajiuliza ni kwa nini haya yamenifuata? Ephesians 6 inasema ya kwamba tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre na wongererwo ihinda rĩa gũtũũra. Tutaanza na nyumbani kwetu. Oh Jesus. Twĩrore nĩkĩ twekire, no tũtigathiĩ kũhumbũrĩrio arĩa makuire, acio makuire na mehia mao. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũrĩa wehia nĩwe ũrĩkuaga. Kwa hivyo tukirudi kwa njia za Mungu, haya magonjwa hayatatufinyilia tena.
Either ikuwe ni ya generation. Sisi sio wa ile generation, sisi ni wa generation na Simba kabila wa Yuda. Tukaweze kuinuka kwa miguu yetu, tuweze kutoa.